Dakika 90 zimetamatika, mchezo ulikuwa ni mgumu sana na Mungu kama vile walikuwa wamewafanyia kwa zile tano hawazitaki kwao. Goli moja tunaweza kusema walishikilia bomba sana, lakini wamefika mataa ya Buguruni pale kufika nanilia, wakaona haiwezekani, wameruhusu goli 1-0. Kwanza presha yako ilikuwaje kule juu?
Namungo ni miongoni mwa timu nzuri sana. Hata juzi wakati nafanya press conference niliwaambia tunakwenda kucheza na timu ambayo ina mwalimu mzuri, lakini pia technically wana wachezaji wazuri. Bahati mbaya sana sisi watu wengi tunafuatilia matokeo, hatufuatilii mpira wenyewe. Ukipata matokeo ya Namungo na KMC, matokeo ya Namungo na JKT, unaweza ukabeza hivi ukaona kama ni timu nyepesi, lakini sisi ambao tulikuwa tunaangalia zile mechi vizuri, dakika 90 za Namungo na KMC, dakika 90 za Namungo na JKT, tuliona moja ya timu ngumu, timu bora sana ambayo ilikuwa inacheza. Kwa hiyo leo tulikuwa tunajua tunapata mchezo mgumu. Ndio maana hata mwanzoni wakati squad imetoka watu walifikiri kutakuwa na rotation kubwa ya kikosi, lakini tulikuwa tunajua tuna mchezo mgumu, kwa hiyo tukajiandaa vizuri na tuwapongeze sana wachezaji wetu leo. Technical ability ya wachezaji wetu imekwenda kuamua huu mchezo. Tumecheza vizuri na Mungu amecheza vizuri, amejitahidi sana kuzuia, amejitahidi sana kupoza mchezo, lakini ile kiu, shauku ya kutaka kushinda mechi ilikuwa kubwa kwetu, na hivi ndivyo ambavyo wanasema wataalamu wa mpira, bingwa huwa anaonekana kwenye mechi kama hizi. Njaa ya mtu kutafuta pointi tatu ndio inakupa vielelezo huyu mtu anaashiria kuwa bingwa msimu huu.
Mmeridhika na ushindi wa goli moja ikiwa mashabiki walishazoea ushindi wa magoli mengi michezo iliyopita?
Tumeridhika kabisa na hizi alama tatu ambazo tumezichukua leo. Ni alama tatu ngumu. Mimi nawaambia na hapa assignment, fuatilieni hizi mechi za Yanga dhidi ya KMC, dhidi ya JKT na dhidi ya Namungo. Watakapocheza na watu wengine, fuatilieni mje mpate matokeo yao. Hizi sio timu nyepesi. Tunashinda hizi mechi kwa sababu tuna kikosi bora. Kwa hiyo kwa leo tunasema alhamdulillah tumeokota alama tatu. Sasa tunakwenda kupumzika, kujiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya El Merreikh, mchezo wa marudiano.
Ally, ugumu wa mechi hii ya leo umewapa ujumbe gani kuelekea mechi zingine ambazo zimebaki za ligi kuu ya NBC?
Ligi ni ngumu, hii ligi ni ngumu, sema tulishajiandaa nayo. Mimi siamini kama kuna mshabiki wa Yanga alikuwa amejiandaa kwamba Yanga ingeshinda goli 10 5 mfululizo. Kuna wakati ungefika wapinzani wangejiandaa vizuri kama leo tungepata point tatu. Lakini sio tumecheza vibaya, tumecreate nafasi nyingi. Stephane Aziz Ki kamisi nafasi chache nyingi kwenye mchezo wa leo. Maxi Mpia Nzengeli kamisi nafasi. Clement kamisi na nafasi, Musonda. Kwa hiyo ungepiga hesabu kama tungetumia hizo nafasi pia tungefunga zile goli tano. Lakini football ni game ya kucheza, kukosea, kucheza, kukosea, na mwisho wa siku baada ya dakika 90 unasema alhamdulillah nimekota alama tatu, tunajipanga na kinachofuata mbele sasa.
Mashabiki wa Yanga wameitikia mwitikio, wamejaa kwa wingi uwanjani, dakika 12 pia watu wamesimama na kupiga makofi walau kupongeza ama kushukuru kile ambacho wamekifanya.
Na niseme asante kwa mashabiki wa Young Africans. Tumekuja kwenye mchezo huu wa leo tukiwa tunajiandaa kwenda kuwapa pongezi mashujaa wetu ambao walisafiri kwenda Kigali, lakini kwa mipango yake Mwenyezi Mungu wenzetu Namungo akapata ajali na ile ajali ikapelekea vifo vya watu wanne kama ambavyo imetangazwa. Kwa hiyo kuna mixed feeling hivi, kuna namna tunataka tufurahi, kuna namna hivi tunataka kuwa kwenye maombolezo. Kwa hiyo kubwa niseme washabiki asante, wameitikia kwa wingi, na hapa ndiyo kick off sasa ya mchezo wetu wa kimataifa. Na mechi za kimataifa kama nilivyowaambia zikiwa zinachezwa hapa Dar es Salaam, hiyo mechi tunampa mchezaji, tunakwenda kuibrand hiyo mechi kwa jina la mchezaji. Kwa hiyo kutokea sasa hivi mashabiki wa Yanga, namba yangu wanaijua, DM yangu wanaijua, walete maombi yao. Wanataka mechi ya El Merreikh ya marudiano iwe siku ya nani? Iwe siku ya Mwamnyeto, iwe siku ya Jobu, iwe siku ya Aziz, iwe siku ya Pacome au mchezaji yote ambao wao watampendekeza, tutapokea maoni yao, tutakwenda kufanya kazi. Ila mchezo wa El Merreikh utakaopigwa hapa tarehe 30 utakuwa na jina special la mchezaji.
Hali ilikuwa ngumu, ilikuwa na hisia ngumu kiasi gani kwako wewe binafsi kuona dakika zinazidi kuyoyoma, timu inatengeneza nafasi alafu zinakosekana, wakati huo ukiangalia kileleni bado mnapahitaji?
Mimi ni msemaji wa Young Africans. Huwa haishi mpaka ishe. Ukiwa unaisemea Yanga au ni shabiki wa Yanga, hata ikifika dakika ya 89 we possibility za kufunga goli timu yako bado unayo tu. Kwa hiyo hata wakati wanacheza hawa wanazuia, wanazuia, nilikuwa najua hatutafika dakika 90 hawa wakawa na concentration ile ile. Kosa moja ambalo walilikosea tulikwenda kuadhibu. Na sisi benchi letu linatisha, yani wakati wanainuka hawa kina Mudathi, kina Moloko, tulikuwa tunajua tunakwenda kuchange plan. Na umeona goli, Moloko amehusika kwenye ile nafasi, Mudathir amefunga. Kwa hiyo tulikuwa tunajua zingefika dakika 90 hapa tungekuwa tushapata goli moja.
Njonjo za Deogratias Munishi Dida zilikuwa zinaathiri kiasi gani na zinatesa namna gani?
Hamna, Munishi ni kipa mzuri, kipa mkongwe, na mechi kubwa kama hizi kwao ndo sikukuu. Lazima aje aonyeshe ana nguo ngapi kwenye kabati. Kwa hiyo Dida ametuonyesha leo manjonjo yake, lakini mwisho wa siku tumemuonyesha ukubwa wa Young Africans, tumeondoka na alama tatu. Yeye atabakia na clip zake za kuanguka anguka, sisi tubakia na clip ya Mudathir akisherehekea goli. End of the story.
Ali, mna kikosi kipana, hilo liko wazi. Mashabiki wamekuwa wakiuliza baadhi ya wachezaji, haupo kwenye benchi la ufundi, lakini unakaa nao, unapata ripoti kama sehemu ya uongozi wa timu. Wanataka kufahamu Skudu, nafasi yake kwa sasa kikosini ikoje? Amepasha leo lakini hajapata nafasi ya kuingia kucheza.
Skudu ametoka kwenye injury, ameanza training yake. Baada ya training, mechi iliyopita ya El Merreikh ugenini alikuwa yuko jukwani. Mechi ya leo amerudi kwenye bench. Niliwaambia toka siku ya kwanza, Yanga hatacheza mtu by favor, atacheza mtu kwa jitihada zake. Na Skudu wakati anarudi kutoka Rwanda aliwaambia pale kwamba yeye anaongeza jitihada kwenye uwanja wa mazoezi, alafu kazi inabakia mwalimu kuchagua. Ukisema sasa acheze huyu, atakayetolewa pia atalalamika kwa nini sijacheza. Ikishakuwa na kikosi kipana kama hivyo, maana yake competition ya namba inakuwa kubwa na kila mchezaji anatakiwa afanye jitihada zaidi kwenye uwanja wa mazoezi kumshawishi mwalimu, na plani zikimhitaji anapewa nafasi. Kwa hiyo Skudu itakuja siku yake, kama game plan ya mwalimu itamhitaji na fitness yake ikishaonyesha ameshakuwa tayari, atapata nafasi, atacheza inshallah.